Kwa kile ambacho umekiona kwenye mchezo wa leo, Azam FC wakimenyana na Chipukizi.
Kwanza shukrani za Mwenyezi Mungu, manake najaribu kuona vipaji pia, naona kidogo vijana wadogo wale wa Chipukizi ni chipukizi kweli, ukiangalia wamecheza mchezo mzuri, ila Azam imekuwa na naweza sema ni experience, hata goli waliofunga na hizo chance wamekosa, wamecheza kiutu uzima. So vijana wa Chipukizi vijana wazuri, ni ile tu labda mwendelezo, maana ukiangalia finishing yao imekuwa kidogo imekuwa chini, lakini ukiangalia nyuma wakibuild, wakija katikati wanacheza vizuri, wanaonekana vijana wanacheza vizuri, ijapokuwa tu bado hapo mbele tuliwafanyie kazi, maana ukiangalia wamekuwa na chances na zote wamekuwa na uoga mwingi pale ndani, lakini timu nzuri ukiangalia.
Na umerejea katika Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara. Michuano msimu huu umeitazamaje, na kama kocha kwa upande wako umejipangaje kuiongoza Dodoma Jiji?
Ligi ngumu. Ligi ya Tanzania Bara ni ngumu. Ukijaribu kuangalia timu zote, ukijaribu kufuatilia ligi, nimekuwa nikifuatilia maana nimekuwa Kenya na najaribu kuifuatilia ligi yetu ya Tanzania. Ligi si mbaya, ligi ngumu na imekuwa ligi bora saizi. So kile nitasema ni Dodoma pale nimeona wanavyocheza na vijana wale waliopo, si timu mbaya. Ni kidogo mimi kuongeza wawili watatu kwa kipindi kifupi, then tuweze kuona pale tutafikia, lakini kwa ujumla kisema tu ligi ya Tanzania imekuwa timu, I mean, ligi bora na timu zinazidi kuongeza uwezo mkubwa.
Kati ya hao vijana wawili watatu tutarajia kutoka huko visiwani Zanzibar?
Siwezi sema, maana yake najaribu kuangalia ni safu zile, naweza sema ni striking force. Tafuta striker ambapo wale muona pale wanatosha, though inabidi niongeze mmoja. Kwa upande wa defense lazima nitaongeza, maana ukiangalia nimeangalia defense wangu especially center defense wangu wafupi, so najaribu kuangalia pia height, then sitaongeza wachezaji wengi, maana ukiangalia mimi huendaga sana kucheza, nikiingia kwa timu nacheza na wale ambao nawapata, so ni kidogo kuongezea kile ninacho na kile wanacho tuweze kuona kwa nasonga mbele, lakini siwezi sema nitafanya usajili mkubwa. Mimi sifanyagi usajili mkubwa, mdogo wa wachezaji watatu ama wawili, then msimu ukiisha ndio nijaribu kuangalia pale nitaongezea tena. Naam.
Tukushukuru kocha.
Asante.